Ninawaomba tu mupee chama changu cha MCA kiti ya chama changu cha ANC kiti ya MCA. Sijakuja hapa kutaja ni nani, lakini ninawaomba mkitaka huyu Titus akuwe na nguvu, peeni yeye kiti ya MCA. Mkitaka gavana wetu wa ANC mwenye anakuja akuwe na nguvu, peeni yeye kiti ya MCA.
Makaratasi tutengeneze hapo, tu advertise hiyo, itangazwe, mtu aje ajenge hapo. Na nyinyi nyumba ya ikiletwa, pesa ikikuja kwa shule, fundi ajenge mbaya. Na this is very important for stakeholders. Tom, kabla ya vote of thanks utapata 1 minute, alafu mama atatufungia. Mtu akijenga vibaya, don't blame the MP, because mimi my work is to push for the money to come. Msiache crack ipatikane kwa nyumba ama kwa floor. Hizi mafloor mnaona zikiharibika ni cement inaitwa Simba. Simba ni matatizo kwa mafloor. Ukitaka floor iwe mzuri mpaka uvumilie na Bamburi. But you see, contractors want a quick easy work. Na because they want a quick easy work, they want the easier cement. Wanachukua Simba cement. So hizi matatizo mnaona kwa manyumba hizi zinajengwa ni kwa sababu ya simiti inaitwa Simba, haiendi vizuri na floors. Tafadhalini PMC, tafadhalini nyinyi ambao ndio mna sign hizo checks za contractors. Why will you pay money for a shoddy work? Kwani amekupatia 1,000 tu peke yake? Na wewe engineer unaandika payment certificate na unaona kuna crack, mbio ni ya nini ya malipo? Tafadhalini PMC, BOM, mwalimu mkuu, engineer, CDF, wale ambao mnawekwa kwa ile mambo ya project, hakikisheni there is quality work and value for money. I cannot do that. Mtu akianza kujenga hapa na analeta simiti mbaya ya Simba usiku, mlinichagua niwe MP ama niwe watchman wa mashule? Na hata nikiamua kuwa watchman, si nitakuwa tu hapa Mayakalo, mambe watchman and hard mbe watchman muyala kweli. So vitu isiingizwe mbaya, mchanga mbaya. Ukisema ho mchanga ni mbaya, contractor ametoa 1,000 amekupatia, umeweka kwa mfuko, umenyamaza, hiyo jengo ikiangukia watoto wetu. Don't sign a check where the work is shoddy. Don't pay where you know this is not good work. Engineer, don't write a payment certificate where you have not ascertained work. Kwa sababu mkijenga hizi nyumba na nipate kuna crack, I will report you and say these people colluded with the contractor to eat the money. So make sure the works are quality. Ile shule tunakuja kujenga hapo Nyayo T-zone, make sure hiyo nyumba itakuwa quality work from down to up. Kwa sababu kacrack kanatokea, hona bishop nyumba anajenga iko na crack. What a joke. I am not a mason. I am the member of parliament. Kazi yangu ni kuleta the money. Na kazi ya PMC sio kuranda tu chai. Hapana. Ni kuangalia hiyo kazi inaenda vizuri. That's why we leave even administration money for you to do the monitoring of the work. Lazima hiyo isikike Lurambi kwote, na hii message hata tuko na Fourth Estate hapa waisambaze kabisa kwamba mjumbe anasema for any shoddy work that contractor, that PMC should be able to answer why was that happening under their watch, kwa sababu ni haki yako. Kazi yangu nitakuja kwa imani na kwa kuwabembeleza, na hiyo kuwabembeleza, mkinifurahia mnipatie kura, na pia msiponipatia siwezi kasirika, kwa sababu hiyo kura ni haki yako mwananchi. Na wale mnataka uongozi, tumieni kuwabembeleza hao wananchi. Fujo na matusi. Mimi nimeingia hapa, mwalimu ameshangaa. Walikuwa wanatarajia msafara. Mimi nimeingia na kagari kangu peke yangu nikijiendesha, bila dereva, bila askari. Na vile nimeingia, nyinyi wote ndio askari wangu. Mpaka mumeona niliingia bila askari, lakini nikapata Kwa redi ya heshima like President Uhuru Kenyatta. Oh yes. Oh yes. What a joy. What a joy. Only equal to His Excellency ndiye anakuwa na correct. Hata mimi sijawahi inspector guard of honor. Ni kwaya ya kanisa ndio mimi najua kucheza nayo. Mtoto anasema, "Sir, come and inspect." Najua hata mguni sijui nitaanza na left, sijui right, lakini mtoto akajua kwamba huyu mtu huyu ni timbitia hii kwa reti, wacha tu mimi nipatie yeye vile miguu yake inaenda. Huyo mtoto nataka nimtangazie, Mungu akitupa uzima, akifanya class 8 anione akiingia form 1, tembee na yeye na tatembea na wengine pia. So hiyo ndio ombi langu, mambo ya fujo, mambo ya mitandao kutukana watu, hiyo sio sera. Sera iwe yale ambayo utafanyia watu. Na watu wa Lurambi, nilipata constituency yenu ikiwa nyuma, imesahaulika, majengo imeharibika. Niwaulize tu swali moja. Hapa Malava, Soita Shitanda alikuwa mjumbe mara tatu. Injendi Malulu amekuwa mara mbili, anatafuta ya tatu. Ikolomani, Khalwale alikuwa mjumbe mara mbili. By election ikakuja tena akapigiwa kura. Tena akakuwa senator, mwene nale akhabutswa. Hapa Ikolomani. Shinali amekuwa mjumbe mara ngapi? Anatafuta, nataka muhesabu vidole hizi. Wangwe amekuwa mara, anatafuta. Oparanya alikuwa ngapi huko? Mbili. Akakuwa minister, amekuwa governor mara. Hapa East, Mumias East, Washiali amekuwa mara tatu, anatafuta mara ya nne. Matungu David Were alikuwa mjumbe mara tatu. Ukiangalia kule Mumias West, Naicca amekuwa mjumbe mara mbili, anatafuta mara ya tatu. Pale Lugari, Savula amekuwa mara mbili, sasa anatafuta ugavana. Kwani hawa watu round, sisi wote ni wajinga? Sisi ndio werefu. Sisi ndio werefu. Hii constituency zingine zote ni wapumbavu, wanarudisha watu wao. Sisi tu Sabalala umeenda, mwosho mmoja umeenda, Sabalala. Hata bishop amejenga ghorofa, lakini wa mitandao wako tu humuhumu. Bakhayo khulikhitsa bakhali babo, humuhumu ndani tu. Hata hii ghorofa wakipita waoni, wanaona ile inaingia kwa simu yao. Washindwe. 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 Ninaomba tafadhali tuangalie kwamba mjumbe hawezi maliza kila kitu kwa miaka 4. Mnipe nafasi nyingine niwamalizie maendeleo yenu, nijenge primary zote zenye zimebaki, nijenge secondary schools, modern schools zenye zimebaki. Alafu baada ya 10 years, Mungu akitupa uzima, tutafute mwenye atalinda hayo maono yangu, na mimi niking'ang'ana na wanaume wengine na wanawake wengine kule juu. Hiyo ndio ninaomba kwenu watu wa Lurambi. Mtasimama na mimi? Mtasimama na mimi? Na mtu akikuja hapa, kama Profesa Khainga alikuja juzi, na yeye tulishindana na yeye 2017. Hata ndani ya corona huyo mtu akawatoroka. Lakini amepiga timing kwa sababu tabia yake ni kama hyena, mwenye anangoja mkono ambao unaanguka chini. Amengoja last minute, khumundu atsia khubukula rutabu rwa Kasuku, arakhu khakunia khumurwi, manya mushiere utsa muluchena, wiyenya khukaba bana. Na anatoka na vitabu, na kwa sababu si mtu anajua Lurambi. Omusatsa oyo yarula tsa Mwiyenga, nahana vitabu Mwiyenga. Na huko Mwiyenga akasahau Matioli iko pia ni shule. Akasahau kwamba Shisango ni shule. Mana autuma na tsa nabirikananga, neyetsa nayera omukhasi wanje echinje Buchinga. Ngorwa sura ya mke wangu ilimvutia hapo, sijui. Alisahau hata Mulundu iko, yani omundu uyo. Kulangwa mbu utumanization, yani khutumana. Yahana Buchinga, mundu khanala lukhatsa nabira tsa tu, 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 niyetsa hano nabira tsa hano, khandi shiyalola khu sikulu yenyu ino ta. Yalola tsa sikulu mu Lurambi ni Mwiyenga, mayere khwa Buchinga, natsia Nyayo Tiso nabola Lurambi imeisha. Kama wewe ulitaka kufaidi mashule, Kama mimi nimejenga hapa, ninajenga Mwiyala. Najenga Mwiyala, najenga Bwambwa. Najenga hapa, najenga Ichina. Najenga hapa, najenga Maraba. You cannot just have urutabu mukhakunia hybrid. Rutabu za mukhakunia hybrid, rutabu rwa Kasuku nende liyoni lya Kasuku no muno namna hii. Umundu mulafu wame wani shinga no muharabu. Hiyo haitakusaidia. Hiyo haitakusaidia. Na msifuate watu wa aina hiyo. Those are political fraudsters, political conmen who want to exploit you last minute kupata kura. Watu kama hao wakikuja, sikizeni hiyo kitabu ya Kasuku, weka nyumbani, mtoto asomee, lakini kura kwa Khamala.
Abanyejere khuvitabu bagwa tsimbere.
Alafu baada ya kuleta vitabu, oh, watoto wako hapa, siwezi kuzungumza. Anawaletea vitabu, badala ya kuleta vitabu tena anaanza kutusi wa mama wetu hapa. Anasema eti yeye ako na hospitali, sijui naona wamama vifua vinakaa namna gani, mtoke hapa mkuje hospitali, sijui ni watengeneze vifua zenu. Why will you insult wa mama wetu kwa rutabu rwa Kasuku mhakunia hybrid? Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Kwa hivyo mkae ngangari, kwa sababu hata Musa Rajab anatoka Matioli. Ni vile hatuna time, angekuwa na time angewaambia kwamba kule Matioli mahali huyo jamaa anatoka, rating yangu iko 90%. Kwa sababu matanga yote mimi ndio napeana. Yeye haingii kwa mtu, kwake mtu haingii, kioo yake hakuna mtu anaona, hawezi kaa na watu symbol kama sisi. We reject those people as political fraudsters and political conmen, and we are not afraid of you. We live here. We are the sons of the soil, and we'll wait for you, and we shall meet you mundu kumundu when the time comes. Mundu kumundu, mundu kumundu, mundu kumundu. And I have the capacity. Alafu mtu anakuja hapa, wewe umeishi miaka hii yote, na unakuja unatupia watu 3,000. Kila mikutano huyo jamaa anaenda anatupa 3,000, watu wanagawana 30, wanagawana 20. What a joke. That's insulting people. Kama una kitu ya kupeana watu, step aside. Khamala has the capacity to take care of his people. Have the capacity. Bandu banje, niwachie hapo, ingawaje tunalaani mambo ambayo inafanyika, lakini Mungu ametujali kwa sababu corona ilisafiri na watu wengi, lakini Mungu ametupenda, tumeweza kuja kusherekea mwisho wa jengo hili kama tungali hai. We don't take it for granted. Na pia tunaweza kuchukua nafasi hii pia tukikumbuka wale tulikuwa nao. Yule mwalimu mkuu alikuwa hapa, lakini Mungu akamuita na tukawa tumeanza naye mradi. Tunaomba heri njema kwa nafsi yake mahali alienda, na pia familia yake, na pia tukiombea mwalimu mkuu ili asikuwe na uoga. Mungu ampatie ile nguvu ya kufanya kazi bila kuogopa na kufikiria yale ambayo ilikuwa kabla yake. Na watu wangu, kwa sababu kuna mvua, singelitaka niende mambo mengi. Mimi mlinichagua kama mtoto wenu, na Mahiakalo mlinipa kura. Mlinipa kura almost 100 kwa 100. Mlinipa kura ambayo haikuwa ya kupahatisha. Mlinipa kura kwa roho moja. Na mimi nikaona kitu ambayo naweza wafanyia. Hata nikisema nikupe shilingi 50 kwa mkono, hata 100 naweza kukupatia leo, lakini siku nyingine sitakupatia. Nifanye yale ambayo itakuweko miaka mingi. Na nikaamua shule ambazo zimezoroteka. Hii shule yenu ilikuwa inafungwa na iko na watoto 2,000. Na mimi ninashukuru kwa sababu tulikuja hapa. Na hata hiyo choo unaona ndio choo nzuri, ukiona iko hata na mabati ya girl sheet ile ya blue. Hiyo choo haikujengwa na watu kutoka Abdalla Moi. Moi, hawa ni watoto wenu. Moi, hawa ni vijana ambao huyu Moi, huyu Abdalla ndio walijenga hiyo choo mnaona. Na hawa vijana wanapanga magari hapa Malemba. Na nikasema mara ya kwanza contract ya Lurambi ipewe hata wale wanaitwa manamba watauni, wao pia wafanye wafaidike na pesa zenu. Na hao vijana wamenunua magari, wameweka shuttle kwa barabara. Na ukiwaona na wadharau, kumbe they are also business people. That is what leadership is all about, to grow the grassroots. Na tukaingia Nikafanya kazi hapa, watoto wako mahali pazuri pa kusomea. The reason why nilianza kujenga magorofa ni kwa sababu niliona hii malandi mrefu inakula shamba. Saa hii watoto hawa Mahiakalo with a population of about 2000, imagine hawana playground nzuri. Playground for 2000 hakuna. And for that reason, tunapoelekea mwaka ujao, na Mungu akitusaidia mwaka ujao, lazima pia nirudi hapa nitoe shukurani nyingine. The way I promised you, nikisema mkinipa hii nafasi nitajenga, I did. I didn't lie to you. Na pia Mungu akitusaidia in the next 7 months tutembee turudi, ningelipenda tuwe na ghorofa nyingine hapa ambayo inabeba classrooms, inabeba ofisi, staff room, library, alafu to knock down hii maland hii yenye inakaa this run down structures. Yeah, we knock them down. In English, hizi ma building kama we call them ramshackle buildings. We bring them down. We bring these buildings down to know, to ng'oe hii land hii ni kama inakaa line saba wapi. Tutoe so that we have few buildings going up na kiwanja sasa stadium ya watoto ipatikane. That's what we are supposed to do. Oh yes. Oh yes. What a joke. What a joke. Pana kuwa na malandi Mahiakalo, shule ya John Katumanga, shule ambayo ilikuwa ya chairman mkubwa wa Kenya mzima. We must remember him by building well and building in a modern way. So mwalimu, uniombee, tuko na miezi 7, nikitembea vizuri, I want one gorofa ambaye wewe utakaa na ofisi mzuri huko. You just go to Shivakala Primary and see the administration block I built. Hata secondary wanatamani nini hiyo ofisi ya Shivakala Primary yenye nimejenga. Tukujengee ofisi tamu, unakaa juu na staff room, senior teacher, deputy wako hapo, library iko hapo, kompyuta iko hapo, madarasa iko hapo. Hata yule president wa shule hii tumpe sasa ofisi yake pia. Oh yes. That is what we want to build. Mtu akipita Mahiakalo, hapana, mtoto anatoka Nairobi, anaishi Kibera ama anaishi Kawangware, akikuja hapa anachekelea mtoto wako eti shule yako ni mbaya. Tunataka Mahiakalo na Olympic Primary Nairobi ziwe ni style moja. That's what we want for our children. Sawa sawa. So hayo ndio mambo nimetaka niwaambie, na hapa tumefanya kazi. Miaka 4 imekuwa ni miaka ya kazi kubwa. Nilipata shule walikuwa wanajenga Ichina, walianza kujenga Ichina bila hata plans, bila BQ, wameiwacha on the ground. Hiyo shule nimeiweka paka mabati. Sasa watu wa Ichina tunaongeza pesa so that come January tunakuja tufungue watoto wasome kwa gorofa. Hapa Mwiyala hatutaki kuongea kwa sababu si mbali. Ukitoka hapo ukienda tu Mwiyala, nimefanya slab ya juu na ngoja niende juu niweke mabati. Ukiende Bwambwa nishatoa msingi na columns ya gorofa, na mnajua Bwambwa ilikuwa inafanana namna gani. Naweka gorofa pale. Ukienda Lurambi Primary walikuwa wamewacha chini kabisa, hata inataka kuanguka. Nimerufu hiyo gorofa. Ukienda Maraba nimejenga gorofa, watoto wanasoma ndani. Ukienda Shikoti nimebomoa ile ilikuwa land mbaya kama hii, nimeangusha yote, nimeweka structure mpya. Tunajenga hata Matende. I can't name, there are many. There are very many. I cannot name. I don't want to take more of your time, lakini kama mnatafuta mtu wa kufanya kazi, wapendwa, I have done what a human being can do. I have done what a human being can do. Na barabara mrefu haikosi kona. Mahali nimeenda wrong, as a human being, forgive me. Don't judge me for that mistake. Point it out, niombe msamaha, nirekebishe, tuendelee vizuri pamoja. Niwaambie jambo moja, watu wa Nyayo T-Zone inasainiwa kwa shule. Wazazi, ningelipenda bila kuwachokesha niwapatie jambo moja la maana, kwa sababu nikiongea mambo ya mashule kujenga, wazazi wanasema, "Ah, Bishop, hiyo tunajua, tuambie jambo lingine." Nataka niambie wazazi, basari. Tulifanya basari vizuri Mwezi wa pili mwaka wa 2020, 2020. Tukatengeneza sana, mimi nilikalia hiyo bursary mwenyewe, ward after ward. Wakati tunataka kutoa hiyo list, rais wetu mpendwa Uhuru Kenyatta akafunga nchi tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka wa 2020 kwa sababu ya corona. Tukakaa na pesa mpaka mwezi wa 6. CDF sio department ya nyumba yangu. CDF ni treasury ya Kenya, na CDF headquarter iko Nairobi. Tukaelezwa kwamba kwa sababu shule zimefungwa indefinitely na hatujui zitafunguliwa lini, na Lurambi tumeanzisha miradi nyingi sana, we must reallocate the money to projects, either new or ongoing. Part of the money ilienda Lurambi Primary, ndio mnaona hata ikakuwa na roof. Part of the money ilienda hapa Ichena Primary. Part of the bursary money ilienda kununua shamba Ilifwafwa Primary School. Part of that money imeenda Mkango Primary, sitting in the account, shule ambayo ni ya matope, wanataka wajenge ghorofa moja sasa kwa sababu shamba is only half an acre. And the money was went. Mtu hawezi kusimama anatafuta kura aseme eti bishop awaambie bursary ya 2020 ilienda wapi, ilipotea. It cannot work. Pesa ya serikali nitaenda wapi nayo? Na pesa ya bursary hata sio mimi na sign. Checkbook inakaa kwa district accountant huko kwa DC. So pesa yenu badala ya tungelipeleka kwa shule ambazo hazina wanafunzi, ambazo hazikuwa na walimu, hata cheki yenyewe wakati ya corona kwa gate tungepatia watchman. Hata shule nyingi nyasi ilikuwa imemea mpaka hapa, tungepatia nani? Tungeweka tu pesa itumiwe vibaya, ama hii pesa ijenge vitu ambavyo vinaonekana? That is what we did because 2020 was a wasted year that had no learning. 2021, badala ya kupeana bursary ya 25 million, 30 million, CDF ya Nairobi ikasema, "Bishop, wewe you have an interest in a building." Na nilikuwa na interest in a building hii kwa sababu ilianza kujengwa na Mheshimiwa Manyala Keya pale karibu na Absa Bank, Barclays, karibu kwa water. Mkienda hapo kuna mjengo ilikuwa inajengwa na ikasahaulika. It began falling apart. It had already consumed 60 million of your money. Na wauliza watu wangu wa Mahiakalo, nilifanya makosa kuamusha huo mjengo ujengwe umalizike mtumie? Nilifanya vizuri ama vibaya? Ningeacha ianguke ama nimefanya mzuri kumaliza hiyo mjengo ya Manyala Keya? Kwa sababu ofisi yenu ilikuwa imepelekwa Eshisiru. Eti mkitaka mambo ya MP na bursary na CDF mwe mnaenda Eshisiru. Na mimi nimepigana, nimeirudisha hapa town. Ni jambo nzuri ama jambo mbaya? Ninapenda municipality. Na for equity, wapiga kura wengi wa Lurambi, they are here in town. Rural wako, but ni wachache. So you cannot remove the majority of the people uwapeleke mbali. Hapana. Na hiyo jengo, nina furaha kuambia tumeweka ground floor inaisha, tumeweka mpaka tiles. Ukiingia hapo unajisikia. Na hiyo jengo tumeweka hata banking hall. Juzi nimeona watu wa Ukulima Sacco wakikuja hapo to rent the banking hall. Tumeweka section ya cafeteria ya hoteli. Tumeweka section ya vinyozi mpaka salon na vibanda, na tunaenda kuweka ICT center. Mtoto wako akimaliza form 4 anakuja hapo 3 months for free. Tunamfundisha jinsi ya kutumia kompyuta hapo kwa hiyo ofisi. Naenda kuweka section ya library, maktaba. Badala ya watoto kuloiter, ukiitiwa ripoti mbaya, wanakuja kwa hall hapo, wanatupiwa vitabu ya history, ya chemistry, wanashinda all day engaging, wakingoja kuingia university ama wakingoja kuingia college. That's what we are doing kwa hiyo building. Na kwa sababu ya hiyo, bursary ilipunguzwa, tukapunguza mpaka bajeti yetu na pesa ikachelewa. Tukapeleka list kwa mashule, lakini pesa haikuenda. But nina furaha kuwatangazia kwamba zile list zilienda kwa mashule bila pesa, we now have the money to take.
Sasa yule anasema pesa ya eti Bishop atuambie bursary ilienda wapi? Usikie nimekuambia mahali bursary ilienda. Kama wewe una sera ya kusema kwa watu wa Lurambi, toa jamu kwa njia, wa declare Lurambi hii Bishop unopposed to break record, nifanye kazi. Na wazazi, nafikiria kuna wale watanipenda kwa hili na wengine hamtanipenda. Toa kwa ofisi. Hakuna mtu atashughulika na bursary. Bursary nafanya mimi mwenyewe. Mimi ndio nitakuwa chairman wa bursary, mimi ndio nitakuwa secretary wa bursary, mimi ndio nitakuwa treasurer wa bursary, kwa sababu nataka kuajibika kwa watu wa Lurambi. Kama kutakuwa na makosa, I better be blamed, but not people around me. So I want to assure you, wale wazazi, hata wakati kumekuwa hakuna bursary, those who have been coming to me, I've been personally using my own money to make sure ninawasaidia, hata kama ni pesa kidogo, mtoto asikae nyumbani. Hata hapa, kama wewe umekaa hapa na mtoto wako amekaa kwa nyumba, tafadhali utakuja hapa mbele tukimaliza, we take your name, your phone number. Hata kama bado tunangoja hiyo pesa ya serikali iingie namna gani, ile mshahara ya bunge kidogo, I can help you, mtoto atoke nyumbani aende kwa shule asubuhi. Please, nataka watoto wenu wasome. Na hiyo bursary, mambo imebadilika. Mambo hamtafanya vile mnafanywa wakati huo. Na kuja na forms. Hiyo bursary ambayo imechelewa, hiyo tunaenda kupeleka kwa mashule. Lakini itakuwa hivi, mimi nitaenda Muyala Secondary School. Nitauliza, madam, ulipewa bursary watoto wangapi? 100. Nasema thank you madam. Nitamuuliza hawa watoto 100 watoe nje ya darasa, nikutane na wao na nianze kuhesabu 1 2 3 mpaka wafike 100. Wakishafika 100 nitasema madam, leta bursar akae hapa na mimi nipe kikombe ya chai. Bursar andika receipt kwa kila mtoto. Ndio apeleke nyumbani, mzazi ajue kwamba kweli bursary ililipwa. Kwa hivyo nimefunga kila mfereji yote. Kama kuna mtu alifikiria anaweza benefit bursary, ajenge ka kitu kake hapo ama anunue kang'ombe kakupeleka kwa bibi, pambana na hali yako. Nimefunga, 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 nimefunga. Nataka niwapatie bursary ya 21 hii yenye imechelewa, nataka niwapatie hata wakina Janet. Simama Janet, uko wapi? Hao watu wote nimewaambia fanyeni tu kazi ya kukaribisha wananchi, lakini bursary nikilala nataka na nikingorota na ngorotia kama kwa bursary hapa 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 hapa, and you are going to get the best, I'm telling you. Ile bursary hawa watu walifanya ikaleta malaria, mimi hata sikukua. Corona ilikuwa imenishikia Nairobi for 2 months. Ninaomba corona, corona utembelee mbali, corona utembelee mbali, corona ushindwe, corona ushindwe. Now, najua watu wangu ni vyema niwaeleze haya mambo ndio mkisikia jambo hata kwa mtandao, kwa sababu kuna watu kwa mitandao, social media, WhatsApp groups, Facebook, kazi yao ni kutukana tu, wamenunuliwa. Na wewe mwanaume, mwanaume tu wa longi, mtu anakulipa pesa tutukana fulani, munye chenjesa mundu chila mundu ukhulipisa 500. What a shame. Is that the kind of profession you will want for your own child? That mtu anakula kwa kutukana wengine? A real man hakai kwa mitandao na propaganda. A real man analima, he works na mikono yake. Mahali mkutano kama hii iko namna hii, akiwa na maneno na kiongozi anakuja, anachukua microphone, anauliza maswali. Wewe kama kuna mtu mnajua anapenda kutusi watu kwa mitandao, that is a coward like a monkey. Coward like a monkey. Kwa sababu you are a coward and naive and shy. You cannot face a person hivi na hivi. So the shortcut ya kujificha na camouflage ni kutusi kwa mitandao, because you are amorphous, you cannot be seen. But if you are a real person, kuja ushike microphone useme hapa tunahitaji shule, hapa tunahitaji hii, na viongozi wakusikie. Bwana Yesu asifiwe.
Watu wangu, asante kwa kazi ambayo mmenipa, na nataka aji wa shule. Lubinu is on fire. Juzi Kakamega imeungua. It's not good. And I wish officials wa Ministry of Education wangekuwa hapa na TSC, watuambie shida ni nini. Why are they not doing enough kuhakikisha kwamba this thing imeisha? Wajue kwamba kwa nini watoto wanawasha mioto, nini inafanya. Kuna wale ambao wanafanya from the inside, because labda kuna wale wako ndani wanatumia hao watoto to punish a principal. Na hii mambo imetokea sana after delocalization. That is why we really need to look at this thing called delocalization ya head teachers and principals, so that we make sure that a principal is not victimized just because some people don't like him, na wanatumia kitu kama hiyo kuchoma to bring that principal down. So mimi ninaomba Wizara ya Elimu wasikuwe reactive. I want to say, Professor Magoha and your team, you are just reactive. It is high time, Professor Magoha, you become proactive. And I know you are a professor and you are well schooled, but I can tell you something small as a lay person. Being reactive means when Kakamega High burns, you show up. You issue a statement. Then you go and disappear. Then you wait for Lubinu Boys to burn, then you show up. Then OCS comes, arrests one or two, three, then that's the end. I want the Ministry of Education to be active. Begin to study the root causes of what is happening in our schools so that we can bring to an end. Is it an overload? Have you overloaded our children with unnecessary work? Our children are not robots. Our children are not robots. And we have a child who's meant to get an A. And hiyo A itamfanya awe daktari. Tunashukuru. But kuna mwingine ambaye ni wa C minus. Na huyo C minus atafungua wholesale na daktari atakuwa mteja wake. And that's why CBC came to exploit the talent ya watoto wetu. So do not overload our children with vitu ambazo ziko unnecessary, giving them undue pressure that they live under duress, and this kind of provokes them into actions as fires. That is the message I have. Otherwise, wacha nifikie hapo bandu banje. Mungu awabariki. Mimi nataka nikae chini.